Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, naomba msaada kutoka kwenu. Mi ni mgonjwa miaka mingi, najaribu kila aina, lakini sasa nasikia kuna dawa India ndo wataweza kunisaidia. Basi nawaomba msaada, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawasaidia, munisaidie inshallah. Naomba msaada kutoka kwenu nyote Waislamu wenzangu, na dua zenu ndo muhimu. Hata kama mtu hana huwa anafura tumbo. Kwa hisani zenu nisaidieni na mimi niende kwa haraka. Maumivu siku nyingi, lakini nashukuru alhamdulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutolea ndia sote, tusaidianeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii tuko hapa na ndugu yangu mdogo wangu kwa hali yaliyo, insha Allah tuomba msaada kutoka kwenu, mtusaidie na sisi, manake amemaliza miaka na sasa ndo tumeamua tufanye mchango. Ndugu zetu Waislamu mtusaidie, ndugu yetu naye apate matibabu, na inshallah na kila baada ya miezi tumtoa maji na kumtoa maji na kumfanya maeko manini, zote pesa zenda nyingi. Sasa tumeona ndiye afadhali tujaribu tupate mchango kwa nyinyi ndugu zetu Waislamu wenzetu, tupate kumpeleka India. Inshallah ajira yenu iko kwa Mungu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, ni Firdaus ambaye aliwahi kufanya kazi katika nchi ya Saudia kwa miaka mingi, lakini baada ya muda akashambuliwa na maradhi ya moyo na ikawa ni sababu ya kurudi katika nchi hii ya Kenya, na kwa muda wa miaka 4 familia yake inasumbuka, inakwenda mbio kwa minajili ya kuweza kumtibu mgonjwa wao, lakini hapa palipofikia imebidi ni lazima warudi kwenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, na muweze kumchangishia, kwa sababu ameambiwa hivi sasa ili aweze kutibiwa na matibabu yake ya faulu ni lazima asafirishwe aende katika eneo la India, na gharama ya matibabu pamoja na usafiri na kila kitu ni takriban shilingi milioni 2. Familia yenyewe tayari ishachangisha takriban shilingi 350,000, kilio ulia mwenye na mtumbali akalia, tayari wao washachangisha hizo na wanaendelea kuchangisha, lakini hivi sasa ilipofikia waona kwa mchango kama umestop, manake wamejikamua sana na hawakuanza leo, wameanza kumchangishia kuanzia miaka hiyo niliyozungumza, miaka 4, wanampeleka hospitali hii, wakimpeleka hospitali nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, hakuna anayekuja katika kioo hiki kuomba ila huwa imefika mahali ni lazima aje kwenye kioo kama hiki. Hakuna anayeridhika mambo kama haya, lakini ikifika mahali fulani hubidi tuyafanye mambo kama haya. Basi tuwaomba, tuwanyenyekea watazamaji wetu wapendwa, ni miaka mingi maskini wateseka, atolewa maji mara kwa mara kwenye tumbo lake, kisa na maana ni moyo. Basi tumhurumieni kama vile tunavyojihurumia nafsi zetu, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alivyosema, hibba linnasi ma tuhibbu linafsika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.